You. I want to ask security, please proceed, sort out the issue, and then I will welcome the party leader to come and say a few words. Mheshimiwa Kioni.
Ni nyoka, I welcome. I bring Matiang'i.
Eh?
I will bring Matiang'i.
Okay, thank you. Wanasema ni nyoka ilikuwa imeletwa na Kasongo, lakini tutaipeleka kwa museum ikae huko. So that when President Matiang'i becomes a president, tutamwambia Kasongo hata hizo vitu hazifanyi.
Tunakuheshimu. Bwana Karemi, sijui ako wapi. Alikuwa hapa, aliongea pia. Tunawaheshimu wale ambao wameandaa haya mambo hapa leo. We want to thank you and recognize you, including also those who had done the other office on the other side. Kwa siku moja Jubilee imefungua two offices ndani ya Nakuru County. One day, two offices. Na ingine na bahati inangojea twende tukafungue. Kule Naivasha pia wanangojea tukafungue. Kwa hivyo Jubilee tumeanza na hatusimami all the way to the end. Najua masaa hatuna, but I see Mheshimiwa Manje, tafadhali tu, najua just huyu ametoka Kajiado na itakuwa atanipiga na hii rungu kwa sababu vile nimekuona ukiniangalia pale, tafadhali nakuomba. Jina yako nimesema.
Watu wa Nakuru hamjambo. Mnampenda Matiang'i? Mimi nimeona na macho yangu. All the way nimeona Nakuru wamefungua ofisi mbili at the same time. Hiyo ni kumpenda. Na mnajua yule ni mzee wa kazi. Wakati alikuwa Ministry ya Education, si mliona vile alifanya? So anatuambia tuambie hivi. Akiingia president angetaka discipline ya management ya public finance. Pesa ya Kenya irudi kwa Wakenya. Mtafanya hivyo? Kwa hivyo vile Kenya amesema, mimi pia ni deputy party leader wa Jubilee, tuko pale na tumeshikilia. Asanteni sana na mbarikiwe.
Haya, sasa mkae tayari. Yule ambaye mlikuwa mnamtaka kabla ya kutaka Matiang'i, mnataka nani? Onyonka. Public demand. Senator Onyonka, Senator of Kisii, mtetezi ya Wakenya na wanyonge. Welcome brother.
Thank you, Mheshimiwa Kioni. Mtanisamehe kidogo kwa sababu sauti yangu siku hizi na pengine Kasongo alinipa maji mabaya nikakunywa. Nitaharakisha. Mheshimiwa Fred Matiang'i, nashukuru sana kwa sababu mimi ulinialika ukaniuliza nije hapa. Kwa wale ambao hamjui, mimi ndio senator wa Kisii kwa party ya ODM. ODM ile ya kina Babu, ile ya Sifuna, ile ya Matiang'i. Hii hapo ndio sisi iko. Na tumewaambia wale wanataka kukula chama cha Raila, kama mnapenda William Ruto, wacheni na ODM, enda UDA. Si ndio? I want to say this, Your Excellency. It's been a wonderful day for me. Because we were worried, watu wa Nakuru watasema nini? Wanajua Fred Matiang'i ama wamemjue? Hebu nionyesha wale wanaojua Fred Matiang'i. Harambee! Harambee! Mheshimiwa Rais mtarajiwa, I will only say three things. The people that you see here have expectations of you. The people that you see here, they may look that they are mad. They are not mad. It is because their lives have been violated. These are intelligent young men who have gone to school in university, who are able to run their lives, but they have nothing. They walk around as if they have gone mad. Your Excellency, when you become president, make sure you sit with the young people of this country and tell them what you are going to do with them and for them. Your Excellency, when you become president of my country, Kenya, don't kill young people for no reason. Or for whatever reason, don't kill anybody. Your Excellency, I've watched you. You are not power hungry. You are not money hungry.
Please, when you become president, don't steal our money. Don't steal. You know, William Ruto thinks all of us are stupid. Every week, 10 billion. Next week, 20 billion. Eurobond, 165 billion. They are buying helicopters. They are flying around with 16 Land Cruiser VXs. They are buying houses. Wamechukua shamba hapa ya Pyrethrum Board Nakuru. Wamechukua shamba ya ADC Farm Kitale. Wamechukua shamba kule Masaini ambao ni ya Wakuria. Anaiba shamba kule huko Lamu na Kilifi, ameiba shamba mpaka kwa Wataita. Your Excellency President William Ruto, how much land can you steal? How much land can you take? Thank you. Tulieni, tulieni, hakuna shida hapo. Now, I want to say this. Thank you. Sorry, it's okay. It's all right, it's all right. It's a snake. It's okay. Haitauma. Pole pole. Asante. Hiyo imetumwa na Kasongo. Imetumwa na Kasongo. Asante. So kumalizia, nataka niwaambie, I plead with you, the people of Nakuru. Niliona juzi, ingawa tumekuwa tukidisagree na Susan Kihika, alikuwa analima nani Wamunyoro. I want the governor of Nakuru County to know this. When an injustice is laid on one of your opponents, you have to wait to see when the same injustice is laid on you, so that you can understand that you must protect Gachagua to come here, you must protect Fred Matiang'i to come here, you must protect Kalonzo to come here, you must protect Eugene to come here, you must protect Natembeya to come here. Otherwise, I want to say thank you. I want to ask security, please proceed, sort out the issue, and then I will welcome the party leader to come and say a few words. Mheshimiwa Kioni. Eh? Okay, thank you. Wanasema ni nyoka ilikuwa imeletwa na Kasongo, lakini tutaipeleka kwa museum ikae huko, so that when President Matiang'i becomes a president, tutamwambia Kasongo hata hizo vitu hazifanyi. So with those very many remarks, I want to say thank you. And now I would like to welcome Honorable Kioni to welcome our presidential candidate, Honorable Fred Okengo Matiang'i. Harambee! Harambee! God bless you all.
Asante sana. Makofi, makofi.